Lakini kiongozi rais wa MATI amezungumza hapa, anasema wanahitaji jengo kwa ajili ya shughuli zao. Lakini nikamuuliza hilo jengo lina ghorofa ngapi? Akasema lina ghorofa 3. Mume estimate kiasi gani? Akanambia bilioni 3. Nikashangaa, ghorofa la ghorofa 3 bilioni 3. Nikaona hapa napo ni ufisadi wa aina fulani fulani, kwa sababu ikiwa milioni 500 zinajenga vituo vya afya ambapo kuna nyumba 6 mpaka 7, ukizidisha hapo maana yake bilioni 3 ni vituo vya afya 6. Sasa vituo vya afya 6 ndio vitumike kwa ajili ya kujenga ofisi moja tu ya MATI. Maana yake mtachangishwa ninyi wanachama mpaka mtachoka. Mimi nataka niwaeleze vizuri tu openly. Kama MATI wanahitaji jengo, mimi nitawapa jengo bure. Tutatafuta majengo hata hapa Dar es Salaam. Ofisi nyingi za serikali zimehamia Dodoma. Kwa nini tusiwape madaktari wanaokesha kufanya kazi kwa ajili ya watu wakawa na eneo lao la kufanya? Kwa hiyo waziri yuko hapa, pokea barua zao, niandikie straight, halafu tutazungumza ndani ya serikali tuone ni mahali gani. Lakini pia rais wa MATI, wewe si ni rais, anza kucheki majengo jengo yaliyobaki baki hata hapa Dar es Salaam, utoe suggestion yako ili madaktari hawa wawe na mahali pa kufanizia shughuli zao, ili madaktari hawa wawe na mahali pa kufanya communication na watu wengine, ili madaktari hawa wapate eneo la wao kujidai. Ninafahamu madaktari katika nchi nzima ambao wako registered wako karibu 13,500 hivi, wengine bado hawajawa registered. Lakini mkishakuwa na eneo lenu, mkawa na jengo lenu, mimi nafikiri itawasaidia. Sijawahi kutoa jengo kwa bodi zingine, kwa mfano Engineers Registration Board ambao wako registered zaidi ya 25,000. Ninatoa special kwa madaktari kwa sababu ninatambua kazi zenu kubwa mnazozifanya kwa ajili ya Watanzania. Madaktari oye! Madaktari safi! Msiwe na wasiwasi na kusema oye. Sitasema CCM oye. Ni madaktari tu leo tunaozungumza nao. Yako mengi tunaweza tukazungumza leo, na inawezekana tukayazungumza yote tusiyamalize. Ziko challenge nyingi ambazo mnazo, inawezekana nazo tukazizungumza zote nisizimalize, kwa sababu changamoto ni sehemu ya maisha. Lakini ninachotaka tu muelewe, ndugu zangu madaktari, serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi. Mumezungumza masuala ya kuongezewa mishahara, posho na nini, yote nimeyasikia. Saa nyingine huwa wanasema one step at a time. Tumeanza, hatukuwa hapa. Hatukuwa hapa. Na watu waliokuwa wanateseka zaidi ni watoto wa maskini. Mimi ni mwenzenu, na ndio maana hamjawahi kunisikia naenda Ulaya kupimwa mafua. Mke wangu aliugua, nimpeleka, ilikuwa Mwasera, ilikuwa wapi mama? Ilikuwa Sewa Haji, amekaa pale. Na ndio maana nina jukumu kubwa la kuhakikisha wale wanaofanya kazi katika hospitali zetu, wale wanaowahudumia wagonjwa pamoja na mimi, pamoja na Watanzania wengine maskini, lazima wawe na maisha mazuri. Tatizo kubwa linalokwamisha ni uwezo. Na ndio maana nimewatolea mfano hapa, kila mwezi Bilioni 577 lazima zitoke. Challenges zilikuwa ni nyingi. Hata kwenye pension fund kule tulikuwa tunadaiwa, serikali ilikuwa inadaiwa trillion of money, imebidi tulipe. Madeni imebidi lazima tuanze kulipa, including madeni na promotion. Na ninyi ni beneficiaries kwenye promotion imetaja hapa zaidi ya 7,800 mmepata. Na hii ni sekta moja ya afya, bado hujaweka ya elimu, bado hujaweka nini. Challenge ni nyingi. Mikopo ya wanafunzi wa chuo na madaktari mnapata asilimia almost 100 wengi wenu. Tumeongeza bajeti mpaka bilioni 450 kwenye shule, kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Tunatoa kila mwezi bilioni 23.868 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Na katika kufanya hivyo, wanafunzi, enrollment ya wanafunzi imeongezeka. Waliokuwa enrolled darasa la kwanza wakatoka milioni 1 mpaka milioni 2. Wa sekondari waka increase by 31%. Unapofanya kitu ambacho ni positive, kina negative impact yake. Kwa hiyo utahitaji madarasa, utahitaji nyumba za walimu, utahitaji walimu. Hizo zote ni challenge ambazo ni lazima tuzibebe. Ninafahamu tuna madaktari karibu 2700 bado hawajaajiriwa. Taifanyia kazi. Nafikiri tunaweza tukaanza polepole, hata tukachukua 1000 tukafanya nini? Hata waziri wa utumishi hatuwezi kuajiri hata 1000. Tunaweza, hela zipo kidogo. Basi tuajiri 1000 madaktari. Madaktari oe! Tuanze na 1000, mambo yakiwa mazuri tena tunaajiri wengine, angalau ile seko iendelee, kwa sababu tunahitaji madaktari mpaka vijijini. Tumejenga vituo vya afya 352, tumejenga hospitali za wilaya 77 zinahitaji madaktari. Kwa hiyo I think we can do it. Tutabana mahali fulani fulani, chukua madaktari 1000, na hapa tunaandika tunaajiri madaktari tu waliohangaika miaka 5. Mangwini ninyi mnakaaga miaka 3 tu. Hawa 1000 madaktari waajiriwe ili kusudi wakapate experience ya mavifaa haya yanayokuja, na wawe distributed vizuri katika mikoa yote, katika wilaya zote, ili twende focus kwa ajili ya mbele. Ndugu zangu madaktari, sitaki kuwachosha, nimewaibia muda wenu sana, lakini napenda niwashukuru sana kwa wakati huu mzuri. Changamoto ninazibeba zote na wataalamu wangu watazisikia. Tusingependa kuzijibu zote. Tumezikubali challenge kwa niaba ya watendaji wangu serikalini, na wao wamesikia. Kafanyeni kazi, kamtangulizeni Mungu mbele. Kazi yenu ni ya utume, kazi yenu ni ya utumishi wa Mungu. Mnafanya kazi ya kuokoa roho za watu. Kalizingatieni hilo na Mungu akawasaidie sana. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu kibariki chama cha madaktari Tanzania MAT. Mungu wabariki madaktari wote. Mungu awabariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi ndugu zangu madaktari kwa Mheshimiwa Rais. Asanteni sana, karibuni tuketi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa hotuba nzuri na ambayo bila shaka madaktari wataondoka hapa wakiwa na nguvu kubwa zaidi. Naamini daktari aliyekuwa na watibu wagonjwa 10 kwa siku sasa atawatibu wagonjwa 200. Uongo uongo? Madaktari oye! Basi kumbe mko vizuri. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa kinachofuata ni tuzo. Kuna tuzo zitakazotolewa katika sehemu mbili, na katika sehemu ya kwanza ni wewe Mheshimiwa Rais utatoa tuzo Kwa madaktari wawili ambao MAT wameamua wawape tuzo, na katika sehemu ya pili MAT wameamua kukupa tuzo maalum na maelezo yake.